Sahaba mtukufu Abu Darda radhiyallahu ta'ala anhu ana maneno anasema, alamatul jahli thalatha, alama ya ujinga ni vitu vitatu. Ujinga, mtu kutaka kumjua kwamba huyu ni mjinga, basi alama yake ni vitu vitatu. Kitu cha kwanza, alama ya kwanza sema al-ujub, kujiona. Mtu ajiona kwamba ajua, mimi bana najua. Mimi pia nikitajwa watu wa ilmu, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, so alladhina ya'lamuna, nahnu alladhina ya'lamun. Kitajwa ahlul ilmi ajiona yeye pia yumo. Ni kule kujiona mtu katika nafsi yake kwamba ajua. Hii ni alama ya ujinga. Wa kathratul mantiqi fima la ya'nihi, katika alama ya ujinga ni mtu kukithirisha kusema katika kile ambacho hakimuhusu. Yani kuna mambo ya wahusu maulama watakiwa waseme wao, au al-aqal basi tulabu al-ilm almustafidun. Lakini utakuta mtu amekaa hana hayumo katika mambo ya ilmu, au bado kama ni katika tulabu ilmi ni mchanga sana, lakini anashupalia mambo makubwa makubwa. Leta maukifu yako wewe, wasemaje katika hili? Bainisha. Wewe nani? Wewe unazungumza maneno hayo ya kuwalazimisha watu kwamba wewe sema, wewe unataka kujua wewe usemaje, wewe ni nani? Mtu akasema maneno mengi mengi mengi. Kathratul mantiqi fima la ya'nihi, kukithirisha, yani wingi wa kuzungumza katika kile ambacho mtu hakimuhusu. Kuna kadhaya zinazohusu ahlul ilm, wao watakiwa waseme, wasikizishe watu, sikia maneno ya ahlul ilm wanavyosema. Lakini usitaki kila mmoja katika matulabi ilm, sema na wewe, sema tusikie, wewe sema, wewe sema, wewe. La, hii kadhia hii ni kadhia ya ahlul ilmi, hii watakiwa waseme wao, si kwamba fulani naye aseme, lazima fulani. Ehe, je, nyinyi watu wa Zambia mshasema huko? Mbona mjasema? Semeni na nyinyi. Nyinyi watu wa Mozambique vipi huko? Zimbabwe na wewe usika nini mambo hayo? Kwamba lazima aseme fulani, aseme msikiti fulani useme. Mambo hayaendi namna hiyo. Sasa kuna watu wako namna hiyo pia, na hawa tumekutana nao katika fitani nyingi, wakajifanya wao ndio vinara wa kuwasimamia wale maduati wa kisalafu. Sema nayo, weka bayana. Wewe nani? Irham nafsak. Pengine hana darsa yoyote ya kiilmu, hajawahi kusomesha hata thalathatu usuli hii au alqawaid alarbaa, hajaisomesha mwanzo mpaka mwisho akaimaliza, wala rududi kwa ahli alahwai wal bid'i, yasubiri fitna ndo aanze kujitokeza. Usiwe katika hao. Kwa hiyo Abu Darda radhiyallahu ta'ala anhu anasema alamatul jahli thalathatu, alujbu wa kathratu almantiqi fima la ya'nihi, kujiona na wingi wa kuzungumza katika kile kitu ambacho mtu hakimuhusu, wa an yanha an shay'in wa ya'tiyahu, na kukataza kitu kisha akifanya yeye. Fanya hivi alafu yafanya hivi. Lazima kwanza maulama mbele watamke, alafu yeye atangulia zaidi, atawatangulia wale maulama. Wewe akakwambia nani katika hili? Kwa hiyo hii ni alama katika alama za ujinga, watu watakiwa wajiepushe nazo. Ma halaka man halaka illa bihubbi riyasa, ma halaka man halaka illa bihubbi riyasa, hakuangamia mwenye kuangamia isipokuwa kwa kupenda uongozi na kupenda ukubwa. Nadhani nimesema mengi, lakini lengo langu ni maneno machache tu. Hii fitna kwetu sisi tuichukulie katika njia ya usahi, na tumuombe Allah tabaraka wa taala aziongoze nyoyo zetu katika haki, katika kile ambacho watu wamekhtalifiana ndani yake.